Kikiwa kipindi cha kwanza na vilevile niseme kikao cha kwanza katika kuchambua Bembea ya Maisha ni hapa katika dawati la lugha. Tulianza miezi kadhaa tu iliyopita tukazungumzia mtiririko wa matukio katika kitabu hiki ama tamthilia hii, tukatoka pale tukazungumzia maudhui. Bila shaka awali tulikuwa tushagusia masuala ya dhamira na kadhalika, na sasa hivi tunazungumzia maudhui mbalimbali. Tunaendeleza sehemu hiyo ya maudhui, kisha baada ya hapo tutakuwa tunazungumzia wahusika mbalimbali. Na jaribu kufikiria kwamba labda itawezekana tukamalizia maudhui leo, lakini isipowezekana hatuna haraka, kwa sababu mwisho wa siku, ewe mwanafunzi na ewe mwalimu, lazima uweze kunufaika kwa njia inayostahili. Mwalimu Odero, Brian, labda tukumbushe kidogo juma jana, najua tulizungumzia mawili matatu hapa na pale, labda tunaweza tukarejelea kidogo kabla tuanze hii leo.
Naam, shukran. Wiki jana tumekuwa tunashughulikia maudhui kwa mwendelezo tu wa maudhui ambayo Bwana Muhaka alikuwa ametanguliza pale awali. Tukashughulikia maudhui ya elimu au masomo na vile vile maudhui ya uwajibikaji kwa undani sana. Na hapo awali kabla ya maudhui ya siku hiyo tulikuwa tumezungumzia maudhui ya mila, desturi na utamaduni na tukaangazia kwa kina sana. Leo hii tunaangazia maudhui ya malezi, ujaala na vile vile maradhi. Naam.
Ukengeushi?
Ukengeushi, ujaala, maradhi.
Aha, na pia malezi.
Naam. Na malezi muda ukiwa umekubali.
Ukiruhusu, naam.
Lakini tutaanza na malezi nadhani kwa sababu malezi imechukua nafasi kubwa katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha.
Malezi. Mwalimu Muhaka, tuanzie pale pale kwa malezi. Tunapozungumzia malezi kwa kurejelea tamthilia hii, mwanzo tunazungumzia matukio kama gani ambayo mwanafunzi anafaa kuweza kutoa kama ithibati kurejelea malezi kijumla?
Asante. Niseme kwamba malezi ni kule kuhakikisha kwamba mtoto amepata mahitaji ya kimsingi. Mtoto anapozaliwa tunasema kwamba anahitaji mahitaji ya kimsingi. Mahitaji ya kimsingi kwa kawaida tunasema kwamba lazima awe na mavazi, awe na chakula na awe na pakuishi. Na siku ya leo tutaongeza mengine, tuseme amepata elimu, amepata kushughulikiwa kiafya na mambo kama yale. Kwa hivyo jumla ya hivi vitu vyote ambavyo vinahakikisha kwamba binadamu ameweza kukua na kuwa mtu ambaye anaweza akajitegemea kuanzia utotoni hadi kiwango kile, tutasema ni malezi. Na tamthilia yetu ya Bembea unaipata kwamba imejikita kwa maudhui ya kijamii, kwa shughuli za kijamii. Na unaona kwamba kuna familia nyingi tu ambazo zimetajwa pale. Kwa hiyo kuna ile familia ya Sara na mume wake Yona, kuna ile familia ya Neema na Bunju, kuna ile familia ya Dina na mtoto wake Kiwa. Kwa hivyo hizi familia zote zinajenga maudhui ya malezi, kwa sababu malezi yanafanyika katika muktadha wa kifamilia. Kwa hivyo utapata malezi ndani ya familia. Pale katika familia ndipo utapata masuala ya malezi. Kwa hivyo kila familia ambayo imetajwa katika tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha imeonekana kujenga swala la malezi kwa kiwango fulani, na hayo ndio mambo ambayo nataka kushughulikia.
Mwalimu Muhaka, kwa mwanafunzi ambaye anachambua maudhui haya ya malezi, lazima azungumzie malezi kwa kurejelea uzuri, kwamba malezi mema, ama hata wakati kuna labda utovu wake, ama kuna malezi ambayo labda ni mabovu, bado ni hoja ambazo anaweza akatumia vile vile kuchangia maudhui haya ya malezi.
Nitasema kwamba inategemea na kazi ya fasihi ambayo mwanafunzi anaishughulikia. Kuna kazi za fasihi ambazo zimeonyesha swala la malezi kwa ubaya wake, kwamba kuna malezi mabaya. Pengine mzazi hakupatikana kumlea mtoto wake, pengine mtoto hakupata elimu, pengine mtoto hakupata afya njema, hakupelekwa hospitalini alipokuwa mgonjwa, mambo kama yale. Itakuwa kwamba hapa malezi sasa ni malezi mabaya. Lakini Bembea ya Maisha kwa kiwango kikubwa, Dr. Timothy Arege amejenga swala la malezi kwa kiwango cha mtoto kupata malezi mema, kwamba mtoto alipelekwa shuleni, mtoto alipata chakula, mzazi alijitolea kadri awezavyo kuhakikisha kwamba huyu mtoto alipata malezi. Kwa hivyo swala la malezi sio kwamba tu lazima iwe kuna uzuri, kunaweza kuwa na ubaya vile, pia kunaweza kuwa na kitu kingine, kitu chochote kile katika jamii ambacho kina ubaya wake. Kwa hivyo unaweza pata ubaya upande mwingine wa malezi.
Kwa hivyo haiwezekani katika kazi moja ya fasihi pande zote mbili zikajitokeza, kwamba labda kuna malezi mabovu katika kazi moja na katika kazi hiyo hiyo bado kuna malezi ambayo ni mabovu.
Katika kazi ya fasihi.
Fasihi, naam.
Inawezekana, kutegemea jinsi mwandishi amekuza kazi yake ya kifasihi.
Kwa hivyo inapowezekana mwanafunzi anaruhusiwa kutoa ithibati zote mbili, ama unapozungumzia maudhui ya malezi kwa wakati mwingi ni malezi chanya. Naam, Mwalimu Witkins.
Labda nichangie kidogo. Itategemea na swali, pengine nianzie pale kwa sababu Maudhui ya malezi ni maudhui kiujumla, lakini swali litamwelekeza mwanafunzi. Kuna maswali ambayo yatataka pengine uangazie dosari ambazo zinajitokeza katika malezi katika jamii ile, au ushughulikie pande zote mbili, shilingi moja kwa ya pili.
Aha. Naam.
Kwa hivyo unaangalia pande zote mbili, itategemea na swali. Kwa mfano kuna swala la malezi kwa kujikita katika usasa na dhana ya ujadi pale, kwa sababu kuna familia ya Bunju ambayo inaishi mjini. Nakumbuka tulikuwa tumesema kwamba tamthilia hii imekuzwa katika wakati wa zamani na wakati wa sasa. Nyakati wameandika pale wakati wa zamani na wakati wa sasa leo. Kwa hivyo ukiangalia pale kuna wale wazee ambao wanashikilia mitazamo fulani katika jamii, haswa katika kuhusu swala la malezi. Labda nitamrudisha mwanafunzi katika kitabu. Kwa mfano tuangalie wahusika kama Yona Kunradhi na Beni na Luka. Hawa wahusika walikuwa wanazungumzia malezi kwa njia tofauti sana. Anasema kwamba wazazi siku hizi hawajawajibika katika malezi yao. Kwa hivyo hawaangalii tu lile swala la kupatiana au kupeana mahitaji ya kimsingi kama shule, kulipa karo na vitu kama hivyo. Wanaangalia vitu vingine tofauti. Wanasema kwamba wazazi wa siku hizi wamejukumika sana katika kazi zao pale mjini. Kwa hivyo, na ilikuwa inajitokeza wazi kwa sababu Neema alikuwa akienda kazini, akirudi anampata Lemi tayari ashalala. Anasema kwamba malezi yameachiwa yaya. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kuna ukengeushi fulani pale kwamba nafasi ya wazazi katika kuwalea wanao imebadilishwa kidogo, na tunaona kwamba wajakazi wale wamepewa hiyo fursa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo itategemea na swali na namna unavyoangazia swala hili la malezi.
Haya basi, moja kwa moja tuanze labda kuangazia maudhui haya malezi katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Japo mwanafunzi ama mwalimu ama mtazamaji una swali, maoni, mchango ungetamani walimu waweze kukufaa, una nafasi ya kuzungumza nasi kupitia nambari ambayo nilikutajia pale awali 0705780844. Anza kwa jina lako na kule uliko, kisha uliza swali lako 0705780844. Kipindi kinaitwa Dawati la Lugha na mabingwa hapa mwalimu Muhaka upande wa mwisho kule kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga, na hapa pembeni na mwalimu Witkins Brian kutoka shule hiyo hiyo ya Moi Girls Kamusinga. Mwalimu Brian, naomba tuanze malezi katika tamthilia Bembea ya Maisha.
Naam. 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 Tutachukua mtazamo tofauti katika kuangazia maudhui ya malezi kwa sababu tunaangalia malezi kiujumla. Kwa hivyo tutaangalia zile familia ambazo zinajitokeza pale. Kwanza ni familia moja. Watu waelewe kwamba tunazungumzia familia moja au familia mbili ukiweka ile ya kina Dina. Lakini sasa familia moja hii ya Yona na Sara ina familia nyingine tofauti kutokana na kwamba Neema ameolewa na mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo tukichukua mtazamo huo tunakuwa na ndoa mbili pale. Lakini sasa tukianza tamthilia tunapata kwamba ni jukumu la wazazi kulea wanao. Kwa sababu gani? Swala la malezi linapokuwa linazungumziwa pale, Yona akiwa anazungumza na mkewe ambaye ni Sara, wanarejelea mwanao ambaye anaitwa Neema. Na katika mazungumzo yao kila wakati wanataja masuala ya malezi. Alikuwa amesema kwamba nikikumbuka malezi damu hufukaa. Na wanazungumzia kwamba ni wajibu wa mzazi kulea wanao, ama mzazi yote yule ama wazazi kwa ujumla, ni jukumu lao kuwalea wanao. Sasa swali ni je, wakati unamlea mtoto ni vitu vipi ama vigezo vipi lazima zizingatiwe ndipo tuseme kwamba huyu mzazi amewajibika katika kumlea mwanawe? Katika jamii ya sasa, kitu cha kimsingi cha kwanza ni elimu, kwamba mtoto lazima apewe elimu, na elimu hii inafaa iwe elimu ambayo haibagui, kwamba nafasi sasa siku hizi wanapeana nafasi sawa kwa mtoto wa kike pamoja na mtoto wa kiume. Ndio maana tunasema kwamba ulezi huu ambao unajitokeza pale, jambo la kwanza tunaangalia mhusika wa kwanza ambaye ni Neema. Kwa hivyo tunaangazia maisha ya Neema. Neema tukimpata ni mtu ambaye ni mkubwa, ashakuwa ana kwake. Lakini taswira ya Neema akiwa mchanga inajitokeza kwa mazungumzo baina ya wazazi wake hawa wawili, na wanasema kwamba walijizatiti kumpeleka Neema shule. Na ndio maana kila wakati Yona anasema kwamba ni wajibu, na aliongeza akasema kwamba kila kilelewacho hakina budi kulea, kumaanisha kwamba yeye mwenyewe kama mzazi alimlea Neema, na Neema pia ana wajibu wa kulea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba malezi hapa hatuangalii tu malezi kutoka kwa wazazi peke yake. Tutaona pale mbele kwamba Neema pia vile vile anawajibikia ulezi, na halei watoto wake peke yake, analea wadogo wake wale, kwa sababu ukiwa umempeleka mdogo wako shuleni hata ukaishi naye na ukajaribu kumsaidia kupata maisha yake ya pale usoni, inamaanisha kwamba wewe mwenyewe kama mzazi pengine umejukumika au Pengine inaweza kuwa ni mtu tu kama Neema ambaye ni mtoto na amechukua nafasi ile ya mtoto wa kwanza. Unajua ukiwa mtoto wa kwanza, wanasema kwamba fimbo ya mzazi hurithishwa mtoto wa kwanza. Lakini japo swala hilo lilikuwa linaangaziwa kwa njia nyingine tofauti, kwa sababu Sara alikuwa anahisi kwamba swala hili linawezekana tu iwapo huyu mtoto ni mtoto wa kiume. Lakini kumbuka hawakuwa na watoto wa kiume, walikuwa na watoto wa kike peke yake. Naam.
Mwalimu Muhaka?
Niseme kwamba malezi katika familia ile ya Sara na Yona yanajitokeza kwa uwazi. Tunapata kwamba hii ni ndoa ya watu ambao walikuwa hawajiwezi kiuchumi. Baada ya Yona kupoteza kazi yake ya ualimu, na mkewe hajatajwa kwamba alikuwa na kazi yoyote. Kwa hivyo wanaonekana ni watu ambao walikuwa na changamoto nyingi sana za kiuchumi. Lakini hata ingawa walipitia changamoto hizi, waliweza kuwapeleka watoto wao shuleni wote watatu, na huyu wa kwanza Neema akasoma hata kuhitimu. Tunampata Neema ni mtu ambaye tayari ana kazi yake. Tunaambiwa kwamba ana shahada ya kwanza na ana kazi yake, ako pale mjini anafanya kazi. Anazungumza na mtoto wake Lemi akimweleza kwamba watu walikuja kununua tarakilishi, inapelekea kwamba anafanya kazi pengine katika kampuni ya kiteknolojia. Kwa hivyo amesoma. Hawa wazazi ambao walikuwa hawajiwezi kiuchumi wamepitia changamoto nyingi. Tuna mume ambaye ameingia katika uraibu wa pombe, tuna mke ambaye alikuwa hana kazi mahususi ambayo anaifanya ya kuleta fedha nyumbani, lakini hawa wazazi ambao hawajiwezi kiuchumi wameweza kumsomesha mtoto huyu, haswa huyu wa kwanza, akasoma hadi kufikia kiwango cha chuo kikuu na kupata kazi yake. Na niseme pia kwamba malezi yao hayaishi pale. Tunamuona Sara ameendelea kuwa mama kwa watoto wake hata wakati walipokuwa watu wakubwa, watu wazima. Alipoenda pale mjini, tunamuona kwamba anazungumza na Asna na anaonekana kuchukua nafasi ya mama ndani ya maisha ya Asna. Anampatia mawaidha kuhusiana na masuala ya ndoa, kuhusiana na masuala ya maisha, anamuongoza huyu mtoto. Hajaonekana kwamba sasa watoto wangu washakuwa watu wazima, wanaweza wakaishi maisha kivyao, lakini bado anachukua nafasi ya mama ndani ya maisha ya Asna na ndani ya maisha ya Neema. Katika hata mazungumzo yao pale nyumbani baada ya kutoka kijijini, tunamuona kwamba anazungumza na Neema na anamsaidia Neema kuelewa kwamba babake ambaye ni Yona sio mtu mbaya jinsi Neema alivyokuwa anawaza, kwamba ni mtu ambaye amekuwa amewajibika, ingawa amepitia changamoto zake, lakini amewajibika kama mume na kama baba. Kwa hivyo tunaona kwamba malezi ya Sara kwa watoto wake yameanzia kuanzia utotoni, aliwapeleka shuleni, wa kwanza ameenda hadi akafuzu, halafu hata katika utu uzima wao bado amekuwa mama na anaonyesha kwamba anapeana malezi mema, anahakikisha kwamba wamepata mawaidha ya maisha, wamepata maelezo kuhusu masuala ya ndoa na masuala mengine. Kwa hivyo anaendeleza masuala ya malezi hata katika utu uzima wao.
Bila shaka malezi mazuri yale kutoka kwa Sara, sio?
Naam.
Kweli kweli.
Wakati mwingi unajua wazazi wa siku hizi wakati watoto washakolea kidogo inakuwa kwamba watoto wanajitegemea na kadhalika, lakini mtu akasema mahali kwamba mzazi anasalia mzazi bwana. Hata ukawa na miaka 70 babako na miaka 95 bado wewe mtoto wake ukifika mbele zake bwana.
Kweli kabisa.
Mwalimu Brian, kuna hoja zaidi kuhusiana na malezi?
Labda nataka tuhitimishe maudhui haya ya malezi kwa kupeana mwelekeo wa kijumla kwamba mwanafunzi atarajie nini katika utahini kwa mfano, kwa sababu tumezungumzia malezi kama maudhui. Iwapo utaambiwa kwamba maudhui ya malezi yanajitokeza waziwazi katika tamthilia Bembea ya Maisha, thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Utakuwa unajikita katika tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa hivyo anza kushughulikia wahusika na yale mambo ambayo yanajitokeza moja kwa moja. Anza na Yona, Sara. Yona na Sara wanamlea Neema kwa kumsomesha na hatimaye Neema anapata kazi kwa sababu ya masomo ambayo alipewa. Hayo ni malezi. Zungumzia Bunju kwa mfano, anapokuwa anataka kwamba mtoto wake yule ambaye ni Lemi asidekezwe na mamake, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba mamake anamdekeza. Sisi hatukuwa hivyo, hatukuwa tunadekezwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anataka malezi ya mtoto wake achukue mfumo fulani katika maisha. Zungumzia nafasi ya Neema katika kuwakuza wale wadogo wake. Sema kwamba Neema anamsomesha Neema anamsomesha Asna kwa mfano, kwa sababu alimsomesha Asna, na kando na kumsomesha Asna, Bunju alimsaidia kwa kumsomesha ule mdogo wake mwingine ambaye ni nani, Salome. Vile vile Bunju na Neema wanahakikisha kwamba Lemi amepelekwa shule na yule mtoto wao wa kwanza ambaye anaitwa Mina anasoma katika shule ya boarding school. Kwa hivyo unaangalia wahusika wote katika kitabu na nafasi yao ama majukumu yao ambayo wanatekeleza katika kuwalea mtu yeyote yule, si lazima awe ni mtoto wake. Kwa sababu tumesema kwamba kuna watu ambao wanalea watu wengine ambao si watoto wake. Kama mfano mzuri ni Bunju. Bunju alikuwa anashughulikia familia ya kina Neema, japo yeye si baba, yeye si pengine babu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo katika maudhui haya ya malezi, jaribu ujikite katika mtu yeyote ambaye anajaribu kumkuza mtu kwa njia yoyote ile. Naam.
Bila shaka ni Bembea ya Maisha hiyo, maudhui ya malezi, na nafurahi kwamba tumetoa mifano kadhaa, ithibati kadhaa, na kisha tukakupa mwongozo, na sio tu katika Bembea ya Maisha peke yake, hata katika vitabu vinginevyo viletainiwa. Wakati unajaribu kuchambua hiki au kile, inakuwa vizuri ukishafahamu mwongozo, inakuwa rahisi kwa mfano kutambua malezi na maudhui mengine. Baada ya malezi tuzungumzie ujaala labda.
Na baada ya malezi tuzungumzie ujaala. Naam, tutazungumzia ujaala, kisha baada ya ujaala tutaangalia maradhi, alafu tutamalizia na ukengeushi.
Naam. Maradhi, naam. Ukengeushi, naam.
Naam.
Ujaala tunamaanisha nini, Mwalimu Omuhaka, kwa yule ambaye labda mwanafunzi wa kidato cha pili ama ndo mwanzo mwanzo anaanza kuangazia masuala haya ya fasihi, tunazungumzia kitu gani?
Niseme kwa kifupi, tunazungumzia mambo ambayo yanafanyika kwa sababu ya pakubwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwamba yale matumaini ama ile imani ambayo binadamu anayo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu amenisaidia nikafanya hivi, Mungu ameniwezesha nikafanya hivi. Hayo mawazo na hayo maudhui yatakuwa sasa ni ujaala, kwamba binadamu kumtegemea ama kutegemea uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu, ndipo tutasema kwamba ni ujaala.
Mwalimu Muhaka, tuanzishie katika tamthilia.
Aha, niseme kwamba katika tamthilia wahusika wamekuzwa kwa msingi wa imani. Hawa ni watu ambao wanaonyesha imani kwa Mwenyezi Mungu na wanaonyesha kutegemea na mipango na nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, na inajitokeza pakubwa, lakini tena kwa kiwango fulani mwandishi amewajenga hawa wahusika ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu sana kuwa ni wale wakongwe, na sijui kama itakuwa ndio hali halisia pia katika jamii ya sasa, lakini hata katika jamii ya sasa ninamjua nyanyangu kuomba sana kutushinda sisi ambao bado ni vijana. Sijui kama nyanyake Bwana Odero pia huomba sana kama nyanyangu. Nyanyangu ambaye najua ananitazama saa hizi, najua huwa anaomba. Kwa hivyo katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, wale watu ambao ni wa umri wa Sara na kina Dina wanaonekana kwamba ni watu ambao ni waongofu, ni watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu ikilinganishwa na Neema na Asna. Sidhani Asna ametajwa popote kuwa na kumtegemea Mwenyezi Mungu popote. Pengine Bwana Odero atanisaidia, lakini sijamuona Asna popote akihusishwa na masuala ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunamuona huyu Sara kwamba ile imani hata kuweza kuvumilia ile ndoa ya vita na masimango na kadhalika, ile imani haikujengwa tu kwamba yeye ni mwanamke ambaye anataka kusaidia katika ndoa, lakini ilikuwa ni imani ya kwamba anaamini kwamba Mwenyezi Mungu atanisaidia, mambo yatakuwa bora baadaye. Na anaonekana kushukuru Mungu. Anashukuru Mungu kwamba Neema yuko pale na anaweza akamshughulikia katika uzee wake. Anashukuru Mungu kwamba mume wake bado yuko pale hata ingawa amekuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo unamuona ni mhusika ambaye anamshukuru Mungu. Kuna kule kushukuru Mungu na kusema kwamba haya hayangefanyika pasipo uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema sasa ule unakuwa ni ujaala, pale ambapo wahusika wanasema haya hayangefanyika pasipo uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwalimu Witkins, sijui kama una hoja za ziada kuhusiana na maudhui haya.
Naam, zipo.
Naam.
Zipo kwa kiwango kikubwa vile vile. Maudhui haya ya ujaala hurejelea kile kwa kimombo tunaita destiny. Unajua kuna fate na kuna destiny. Fate ni ile sehemu mbaya, destiny ni kuzuri. Kwa hivyo maudhui ya ujaala ni kando na Mwenyezi Mungu kupanga na binadamu kutokuwa na uwezo wa kuyabadilisha yale masuala ama kujaribu kuwa na nguvu ya kuchukua mwelekeo fulani katika maisha bila ya mtu mwingine kuingilia, kwa mfano ama nguvu zingine kama za Mwenyezi Mungu. Maudhui haya vile vile hurejelea masuala ya destiny, kwamba mwisho wa kitu kinakuja vipi, kwamba kuna vitu vingine upangi, mwisho wa kitu haupangi wewe, yanatokea tu. Na katika haya masuala tutarejelea wahusika wawili au watatu. Mhusika Yona na mhusika Sara kwa mfano ni mfano mzuri sana, kwamba hawa watu wamekuja pamoja wakaingia katika ndoa. Katika ndoa wakawa na utasa na ugumba. Sasa hao wenyewe wakiwa katika utasa na ugumba, Wanakuwa na ng'ang'ana na maisha yao kila siku, mwishowe wakapata watoto. Kwa hivyo tunasema ni ujaala ule kwamba kuna methali huwa tunapenda kutumia, nadhani katika Chozi la Heri vile vile tutumia methali hii kwamba wino wa Mungu haufutiki, kwamba liandikwalo ndilo liwalo.
Naam.
Labda tu nimuulize mwanafunzi kwa mfano, anaweza ambiwa kwamba liandikwalo ndilo liwalo, eleza ukweli au hakiki ukweli wa methali hii ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha, kwamba liandikwalo ndilo liwalo, kwamba mwisho wako hauna uwezo wa kubadilisha mwisho wako. Ndio maana utazungumzia, kwa sababu tunarejelea kitabu, kwa hivyo moja kwa moja utazungumzia wale wahusika. Sema kwamba Sara kwa mfano anaishi na utasa kwa muda mrefu bila kujaliwa na mtoto, lakini hatimaye anawapata watoto japo mabinti. Ule ni ujaala, kwamba hakupanga, ni Mungu alipanga na hakujua mwisho wake utakuwa vipi. Tena katika huyo huyo Sara bado ameishi bila watoto, akapewa watoto lakini tena hajapata mtoto wa kiume. Kwamba Sara anaishi katika ndoa na utasa na ugumba, na hatimaye anapopata watoto hapati mtoto wa kiume. Ule ni ujaala, kwamba hana uwezo. Kama angekuwa na uwezo angetafuta wale watoto wa kiume pale akaongeza, lakini hana uwezo, kwamba mwisho wake unaletwa na nini? Na nguvu fulani za Mwenyezi Mungu, pengine na jamii tu, ni masuala ya kawaida tu pale. Kwa hivyo unaangalia vile vile, unarejelea Neema. Neema alipopata ajali ile mbaya, kwa sababu tunasema kwamba Bunju alikutana na Neema baada ya kupata ajali, na Bunju alikuwa tu ni mpita njia, akampa msaada, akamletea madaktari wale wa flying doctors. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo ni destiny, kwamba hakupanga kwamba katika ajali, kwa sababu anasema manusura walikuwa wachache, walikuwa watu wengi katika ajali ile, la wengi waliaga dunia, na yeye ni moja kati ya wale wachache ambao walinusurika. Na kunusurika kwake ni kwa sababu ya kusaidiwa na huyu Bunju. Hakuwa amepanga, hawakuwa wanajuana, walikutana pale. Kwamba kuna Kiingereza tunasema pia destiny, kwamba since when has man ever changed his destiny, kwamba wewe ukiwa umeandikiwa kitu fulani hauna uwezo wa kubadilisha pale kile kitu. Kwa hivyo wahusika ambao wana vitu ambavyo vinawafanyikia, mengine ni miujiza, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya, lakini hatimaye ama mwisho wake ni kwamba vitu fulani vimefanyika na uwezo wa vitu hivi kutendeka si mhusika ambaye alihusika. Naam.
Si mhusika ambaye aliamua hatima hiyo, sio?
Naam.
Kwamba imeamuliwa na ikaandikwa na Mwenyezi Mungu, ikakwenda ilivyopangwa na hatima ikaja ilivyojitokeza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni maudhui ya ujaala.
Naam.
Hayo na vile vile maudhui ya malezi. Labda tuzungumzie maradhi.
Naam. Naam. Tuzungumzie maradhi.
Mwalimu Muhaka, wacha nianzie kwako tena. Nimeanza nawe sana. Wacha leo nianze. Unajua Mwalimu Muhaka anaweza kawa anajiuliza, huyu bingwa anatumia ule msemo wa ladies first.
Mambo wewe bana.
Mwalimu Witkins, naomba tuanzishie.
Maradhi tunajua ni kwamba ni mambo ambayo hufanya maisha ya mtu ama afya ya mtu kugeuka ama kukua na utata kidogo, kwamba hata hivi sasa tunavyozungumza nimesema nina homa kidogo, hayo ni maradhi. Lakini ningependa kumpatia mtazamaji ama mwanafunzi taswira tofauti ya maradhi. Kitamathali vile vile, kwa sababu kazi yetu ni kuhakiki kazi ya fasihi. Maudhui makuu ambayo yalijitokeza katika tamthilia ya Bembea ni maradhi, kwa sababu tukianza kitabu tunaanza na maradhi. Plot inajengwa na maradhi. Tukianza, huyu Sara kama hangekuwa mgonjwa hangeenda mjini. Kwa hivyo tunapata mandhari ya mjini kwa sababu ya nini? Maradhi. Huyu Sara kama hangekuwa mgonjwa hatungepata mzozo ule wa pale nyumbani kwamba nyumba hii haifuki moshi. Hii inamaanisha kwamba maradhi yale yalifanya akawa ameshindwa kutekeleza majukumu yake, mgogoro ukatoka pale. Kwa hivyo maradhi kiujumla inatumika kujenga nini? Ploti ya tamthilia hii nzima. Lakini sasa tofauti na kitu ambacho nilikuwa nataka kurejelea ni kwamba maradhi hapa vile vile, kando na maana ya kawaida kwamba maradhi ni magonjwa, maradhi vile vile yanaweza kuwa ni mapungufu ya mtu, kwa sababu unaweza ambiwa kwamba wahusika wengi katika tamthilia Bembea ya Maisha wana maradhi. Thibitisha ukweli wa kauli hii. Hautazungumzia Sara peke yake, kwa sababu mtu ambaye ana maradhi pale ni Sara, na pengine Yona ana maradhi, lakini hatukuambiwa moja kwa moja. Tunajua kwa sababu alisema kwamba hata yeye Neema alikuwa anamsaidia kumnunulia dawa zake. Sasa tujui ni nini ilikuwa inamsumbua haswa. Lakini sasa ukiambiwa wahusika wengi katika tamthilia Bembea wana maradhi, thibitisha. Yamaanisha kwamba unafaa ufikirie maradhi ni kitu kizuri au ni kitu kibaya, na utapata kwamba maradhi ni kitu kibaya, kinaathiri afya. Kwa hivyo unaangalia athari ya maradhi. Kwa hivyo unachukua kitamathali kwamba maradhi ni mapungufu. Yale mapungufu ambayo anayo binadamu yanaweza chukuliwa kama maradhi kitamathali.
Zile kasoro mbalimbali, eh?
Naam.
Mwalimu Muhaka,
Niseme kwamba wahusika katika tamthilia yetu wana mapungufu mengi tu, na sio tu ya kiafya au kimwili niseme, lakini kuna wamepungukiwa na kwa njia nyingi. Nitaje hizo za ambazo ziko nje ya maradhi ya kiafya ambayo pengine muhusika anatarajia tutazungumzia. Bwana Odero ataangalia hayo ya maradhi ya moyo na kadhalika. Lakini niseme kwamba kuna wahusika hapa ambao wana maradhi katika fikra zao, katika falsafa zao za maisha, katika mitazamo yao ya mambo tofauti tofauti. Asna anaonekana kuwa na maradhi pale ambapo anasema kwamba yeye hataki mambo ya ndoa, hataki masuala ya ndoa. Katika jamii ya Bembea ya Maisha anaonekana kuwa ni yeye peke yake ambaye haelewi mbona watu wanastahili kuwa katika mambo ya ndoa. Anasema yeye ni tomboy, hataki mambo na kuolewa au kuingia kwa masuala ya ndoa. Kwa hivyo unaona kwamba pale amepungukiwa kidogo, kwamba hata dadake ambaye ni Neema ameolewa na sababu zake za kukataa kuolewa hazieleweki, hazileti mshiko wowote. Maanake anasema kwamba aliona jinsi baba alivyokuwa akimdhulumu mama, lakini hata huyu Neema pia alimuona baba akimdhulumu mama na Neema ameolewa. Kwa hivyo iweje kwamba Asna anasema kwamba yeye atakuwa tomboy kwa sababu baba alikuwa akimdhulumu mama? Naona kwamba pale kuna maradhi. Alafu tunamuona Bunju ambaye Bwana Odero ametaja kwamba ile ajali mbaya ilimfanya Bunju akakutana na Neema. Kwa hivyo tunamuona Bunju ambaye alikutana na Neema kama mtu ambaye alikuwa anampenda Neema, alijitolea kabisa kumshughulikia mtu ambaye alikuwa hamjui. Iweje tena kwamba katika ndoa anamdunisha huyu Neema, anampatia nafasi ambayo ni nafasi ya chini, ni kama kuna shughuli ambazo ni huyu mke ndiye ambaye anastahili kufanya, na kuna maneno ambayo Neema haruhusiwi hata kuzungumzia pale. Neema haruhusiwi kuzungumza kuhusu maradhi ya mamake kwa mfano, kwamba hilo ni swala lako, hilo usiniletee mimi, mimi siko, mimi nina shughuli zangu hapa, mambo ya mama yako. Na unajua unazungumzia mama ya mke wako, lakini hataki hata kusikia kwamba yuko wapi. Mama alifika pale mjini na inaonekana ni kama hata aliondoka kabla hawajakutana. Hakuna popote ambapo mamake Sara alikutana na Bunju. Kwa hivyo kule kumdunisha mkewe kunaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana maradhi, kwamba amepungukiwa kwa kiwango fulani. Halafu tuna hawa wazee watatu ambao Bwana Odero anawapenda sana. Luka, Beni na mwenzao Yona. Hawa wazee watatu tena wanaonekana kupungukiwa, kwamba mitazamo yao ya maisha, kwa vile wanavyoona kwamba kwanza wanawaza, kuna yule ambaye anaona kwamba mtoto wake ni injinia kwa sababu anafanya kazi kwa katika kiwanda cha kuchinja kuku, na wenzake wanamwambia huyu hawezi kuwa injinia. Kuna huyu ambaye anaona kwamba ni vibaya kwamba Sara amemwacha Yona akaenda mjini. Hawaelewi kwamba Sara ni mgonjwa na anashughulikiwa matibabu. Wao wanaona tu kwamba huyo mwanamke hata ingawa ni mgonjwa alistahili kuwa hapa ili amshughulikie mumewe. Wanaona kwamba hata ni vibaya sana kwamba Neema amemchukua mama. Wanaona kwamba sasa ni kama wanawake, maana Neema ni mwanamke na Sara ni mwanamke, wanawake wameamua kuwa pamoja na kujitenga na mwanaume ambaye ni Yona. Haya ni mawazo finyu, ni mitazamo finyu sana ya maisha ambayo inaonyesha hawa wazee watatu wakiwa wameketi pale ni wazee ambao wana maradhi, kwamba fikra zao na mitazamo yao na hata falsafa zao za maisha zina shida, zimepungukiwa kwa kiwango fulani.
Kwa hivyo kando na wahusika Sara na Odero kuwa na maradhi, inaonekana maradhi ni mengi kweli. Mwalimu Odero, si labda unaweza kuongezea mifano zaidi kama ipo.
Sasa Bwana Muhaka ameshughulikia maradhi ya kitamathali, mapungufu ya watu katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Lakini sasa maradhi katika mtazamo wa Bembea ya Maisha, wajua ukirejelea maradhi ya moja kwa moja utakosa hoja. Utakuwa unazungumzia mhusika mmoja ambaye ni Sara.
Ambaye ni Sara.
Lakini sasa bado katika huyo mhusika mmoja ambaye ni Sara unaweza zua hoja nyingi sana. Tuchukue mtazamo tofauti, tuangalie pengine tuseme kwamba tuangazie maradhi kama kitu ambacho kinaathiri jamii. Kwamba fafanua athari za maradhi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kumbuka hata migogoro ambayo inajitokeza katika ndoa ya Neema na Bunju ni kwa sababu ya maradhi. Iwapo mamake Neema ambaye ni Sara hangekuwa mgonjwa, hakungekuwa na mzozo. Kumbuka mshahara mzima wote wa Neema unashughulikia maradhi ya mama yake. Na ndio maana hata baada ya kushughulikia maradhi bado hela hazitoshi. Anarudi katika familia na anaenda kwa mumewe. Anamwambia Bunju kwamba naomba angalau nitie podo, uniongezee, unipige jeki kidogo, angalau masuala ya maradhi ya mamangu yananilemea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kuna athari fulani, haswa athari ya kiuchumi kwa mfano, kwa sababu ukiwa unatumia hela katika kumtunza mgonjwa, uchumi inajitokeza pale. Vile vile athari ya magonjwa, Sara hawezi tekeleza majukumu yake pale nyumbani. Kisa na maana ni mgonjwa. Kwa hivyo tunaangalia athari ya maradhi nyingine tofauti kando na pesa kutumika ama hela kutumika kwa wingi, ni kwamba mhusika ambaye amedhoofika kiafya hana uwezo wa kufanya au kutekeleza majukumu yake pale nyumbani. Sara hawezi pika. Sara hawezi fanya majukumu mengine ikiwemo kwenda shambani. Kumbuka huyu Sara mmoja ni mkulima. Tuliambiwa kwamba alipokuwa hospitalini akiwa anasema kwamba ana haraka ya kutoka kwa sababu kuna vitu vyake vinaharibika. Wakawa wanamuuliza ni vipi vinaharibika kule nyumbani. Akasema nimewacha mtama wangu shambani. Inafaa tuwe tunavuna mtama. Nimempa mtu majukumu yale kuyatekeleza lakini sipo. Kwa hivyo sijui kama shughuli ilienda shwari au ilienda dosari. Inamaanisha kwamba hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Kisa na maana ni haya haya maradhi. Vile vile athari ya maradhi nyingine katika jamii ni kwamba maradhi sasa, athari nzuri pengine, maradhi inaleta watu pamoja. Kwa sababu kupitia maradhi tunapata kwamba sasa Asna amekuja kuwajibika kidogo. Angalau unajua huyu Asna tunamwangalia kwa mtazamo mbaya sana. Iwapo mama yake hangeenda pale mjini kwa mfano, hangejua ya masuala kwamba Asna ni tomboy. Akienda kwake ndiye anajua kwamba huyu mtu hata mahali ambapo anaishi ni sehemu duni sana. Na yeye mwenyewe mamake mwenyewe hangejua. Ilibidi kwamba matukio mengine yanajitokeza ni kama sadfa, ama mengine yanatokeza hajapangwa, lakini yalijitokeza ndiposa ploti iendelezwe. Kwa sababu gani? Iwapo leo hii katika tamthilia hii Arege angeamua kwamba Neema akubali kwamba mamake asiende kokote lakini alale pale kwake, hatungempata mhusika Asna. Lakini kutokana na maradhi ya mamake bado tunazunguka pale mjini. Tumetoka katika nyumba ya Neema na Neema ameshughulika katika kuhakikisha kwamba anampeleka mamake hospitali. Tumerudi huku kwingine. Na vile vile kupitia haya maradhi tunapata vile vile uwajibikaji wa madaktari kwa mfano. Kwa sababu ile hospitali ya kibinafsi ile ambayo ilipelekwa, tuliona kwamba viwango vya matibabu ni ya hali ya juu. Kwa hivyo tunapata tena vile vile kwamba hospitali za pale mjini ama hospitali za umma haziwajibiki sana katika kuwahudumia wagonjwa. Ndiposa huyo alikimbizwa pale mjini. Kwa hivyo tunapata kwamba kuna hospitali nyingine ambazo zinawajibikia kazi zao na wanaangalia wagonjwa wao kwa njia ambayo inafaa.
Aha.
Naam.
Mtazamaji, ni maudhui ya ujaala yale, na tumezungumzia maudhui mengi sana hadi leo. Hadi nasikia tuhitimishie hapo maudhui, labda tutaangazia maudhui mengine kama yapo, kisha tukutajie baadhi ya maudhui ambayo labda hatujazungumzia tangu tuanze kuangazia maudhui. Hiki ni kipindi cha tatu au cha nne? Natumai cha tatu.
Cha tatu.
Cha tatu.
Cha tatu.
Tumezungumzia swala zima la uwajibikaji, tumezungumzia ndoa, tushazungumzia elimu, tumezungumzia malezi, maradhi, ujaala. Kuna lipi jingine ambalo tumezungumzia? Umaskini?
Umaskini tulizungumzia japo kwa kugusia tu, kwa sababu kuna maudhui mengine tunagusia tu, hatuangalii kwa undani sana.
Kwa kugusia. Aha. Aha, naam. Bila shaka.
Naam.
Aha. Tuangazie ukengeushi, maudhui ya mwisho leo.
Naam. Naam.
Tunapozungumzia ukengeushi, mwalimu Brian, tunazungumzia nini?
Naam. Ukengeushi nilikuwa nimetaja kidogo tukiwa tuna naam.
Kipindi
Ukengeushi ni hali ya kubadilika. Kubadilika kutoka katika mfumo fulani na kwenda kupatia mfumo mwingine tofauti. Mfano tu ni katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, kuna watu ambao wana msimamo ya jadi na kuna wale ambao wana usasa. Kwa hivyo wale watu ambao wana usasa wamekengeuka kutoka katika msimamo ya pale awali ya kijadi. Kwa hivyo ukengeushi vile vile nadhani maana ya moja kwa moja ni kupotea njia. Naam, ukengeushi katika kamusi ukiangalia wanasema ni kupotea njia. Na kisawe pale ni kupotea tu, pengine kutoka katika njia ambayo unafaa kuwa unafuata au unaangazia na unachukua njia nyingine au mtazamo mwingine tofauti. Kwa hivyo ukengeushi hapa tunajikita katika jamii kwa ujumla na wahusika. Tuangalie tu wahusika. Kuna ukengeushi wa mitazamo na mifumo ya kuishi, kwa mfano kuanzia kwa uzalishaji wa kiuchumi na kuenda katika masuala ya dini na vile vile jamii kwa ujumla. Kisha kuna wale wahusika ambao vile vile wanakengeuka, wanaasi vitu fulani na wanachukua usasa. Naam.
Aha. Mwalimu Omuhaka, labda ithibati kutoka kwa tamthilia hii ya Bembea ya Maisha.
Niseme kwamba katika tamthilia yetu tunaona watu ambao wamekengeuka. Kwanza tunamuona mtu ambaye amekengeuka ambaye ni Asna. Asna anasema kwamba yeye ni tomboy. Hili neno tomboy nakumbuka wakati fulani katika kamati fulani ya walimu tulijaribu sana kuelewa ilikuwaje kwamba Dr. Timothy Arege akaamua kuleta hili swala ndani ya tamthilia kwamba huyu msichana ameamua kwamba yeye hataolewa.
Na anasema yeye ni tomboy. Tomboy sijui pengine nitakuwa nimepotea kidogo, lakini msichana ambaye ameamua kwamba fikra zake, mawazo yake, mavazi yake na hali yake ya maisha itakuwa kama ya kivulana. Kwamba yeye sasa atakuwa ni kama mvulana kwa kiwango fulani. Kwa hivyo anasema kwamba yeye hataolewa. Huku ni kukengeuka kwa hali ya juu katika tamthilia yetu na hata katika jamii. Nadhani kwamba inatarajiwa kwamba hali ya kawaida ni mimi, ingawa mimi bado ni kijana, inatarajiwa kwamba kuna wakati fulani mtakuja mwanze kutafuta pilau katika sherehe za harusi, na natumai pia Bwana Odero atatualika kwa harusi yake wakati fulani. Kwa hivyo tutafika pale, lakini mtu akijitokeza na aseme kwamba sasa yeye hawezi ingia katika masuala ya ndoa, inakuwa kwamba amekengeuka, na huyu ndio Asna wetu. Wale wazee wanapozungumza tunaona kuna ukengeushi haswa katika malezi. Wanaonekana kukerwa na kwamba watoto wa kisasa hawaijui hata lugha yao ya mama. Wanasema kwamba watoto wanazungumza tu Kiswahili na Kiingereza. Mwingine anasema kwamba mjukuu wake alikuwa hawezi kutofautisha mbuzi na mnyama mwingine, ilikuwa ni mbuzi sijui na kondoo ama nini, kwamba wote kwao ni umbwa, kwamba hawa wajukuu ambao wametoka mjini wao wanazungumza Kiswahili na Kiingereza, lugha ya mama hawaitambui na hawawezi hata wakatofautisha wale wanyama wa kawaida wa pale nyumbani, kwamba wao kwao mnyama yoyote inakuwa ni umbwa, kwamba kwao hapa kunakuwa sasa ni ukengeushi. Swala la dini pia linaonekana kuleta tofauti ama utofauti fulani katika jamii. Yona anataja kwamba masuala ya dini yameleta ukengeushi, kwamba watu wameachana na mila na itikadi zao za kawaida na wameanza kufuatana na masuala ya dini. Nadhani ni jambo ambalo ni la kawaida tu. Kuna mila na desturi ambazo hata katika jamii ya sasa tungekuwa tunazifuata, zilikuwa ni mila na desturi nzuri tu, lakini kwa sababu ya masuala ya dini utampata mtu anasema kwamba mimi namwamini Mungu, hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati na kadhalika. Kwa hivyo inakuwa kwamba imeleta ukengeushi ule, watu wameasi njia fulani ambayo ingekuwa ni ya kawaida na akaamua kufuata pembe fulani ambayo sio ya kawaida.
Mwalimu Brian, una la kuongezea pale pale?
Naam. Bwana Mwaka amezungumzia ukengeushi na kuna mifano mitatu ile tu ya ukengeushi, lakini mimi sasa nachukua mtazamo tofauti kidogo. Mwanafunzi anaweza akaambiwa kwamba wanaweza chukua maudhui mengine wakaongeza kwa ukengeushi. Kwa mfano, tuliangalia elimu kwa mfano. Je, ujiulize mwanafunzi, iwapo utaulizwa kwamba elimu ndicho kiini cha ukengeushi katika jamii, thibitisha ukweli wa kauli kwa kurejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Wamekuuliza kwamba elimu ndicho kiini, kwa hivyo tayari wanakuambia kwamba tayari jamii imekengeuka, lakini mwandishi tayari ama mtahini ameshakuambia kwamba yeye anahisi kwamba elimu ndicho kiini cha ukengeushi katika jamii. Sasa unatoka katika kitabu urudi katika jamii, angalia uone watu ambao wanakengeuka. Je, ni elimu inachangia hawa watu kukengeuka? Na ukipata jibu litakuwepo ni ukweli kwamba elimu inakengeusha watu. Kwa mfano, Asna hangekengeuka iwapo hangekuwa amesoma. Kusoma kwake ndio kunamfanya kwamba anajua kwamba ama anahisi kwamba si lazima awe na mtoto mwanaume katika maisha yake. Kwa hivyo elimu inakengeusha na chanzo cha ukengeushi katika jamii ni elimu. Kwa hivyo unaangalia elimu na unaangalia namna elimu inavyobadilisha watu. Kwa mfano, ukengeushi mwingine unajitokeza katika malezi. Jukumu la malezi ni la mama, lakini siku hizi ni yaya anafanya nini? Anafanya malezi. Kwamba unasema kwamba elimu hufanya watu kupata kazi na kujukumika sana kwa kiwango kwamba wanaachia malezi ya wanao yaya. Kwa hivyo huu ni ukengeushi. Watu ambao hawawezi zungumza lugha ya nyumbani, wale watoto wawili wale wajukuu wa Yona wanasema kwamba ilistaajabisha kwamba waliishia kuzungumza Kiingereza na Kiswahili katika ardhi ya babu yao, kwamba hawajui neno lolote katika lugha ya kwao. Kwa sababu gani hawajui? Elimu. Tunasema kwamba wamepevuka kidogo na wamekumbatia usasa kwa sababu ya elimu, wameacha nini? Mila. Kwa hivyo wanazungumza Kiswahili na Kiingereza peke yake. Kwa hivyo elimu inachangia ukengeushi. Kwa hivyo mwanafunzi na mtazamaji ambaye anachambua maudhui ya ukengeushi ajaribu waangalie vitu ambavyo vinasababisha ukengeushi. Unaweza uliza kwamba vile vile ni vitu vipi vimechangia ukengeushi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Maswali huwa yanakuja kwa njia tofauti tofauti. Unaweza zungumzia dini kwa mfano, ni moja. Sasa dini itakuwa ni jibu. Dini inaleta ukengeushi, usasa inaleta ukengeushi, elimu inaleta ukengeushi, siasa vile vile inaleta ukengeushi na vitu kama hivyo.
Lakini swali tu, lazima mwanafunzi aandike ukengeushi, na swali hili sio kwa ukengeushi tu, ila katika maudhui yale mengine yote. Kwa mfano unapozungumzia ukengeushi, mwanafunzi akasahau akaandika mabadiliko kwa mfano, ama akatafuta kibadala cha haya maneno, sijui kama ni sawa ama si sawa.
Si sawa, kwa sababu kuna maudhui hatujazungumzia na ni maudhui ya mabadiliko. Nadhani maudhui ambayo hatujazungumzia ni maudhui, kwa sababu mabadiliko ni kwamba kuna wahusika ambao walikuwa wabaya na wamebadilika sasa mwisho wa riwaya, kwamba kuna tamthilia, kwamba tukianza tamthilia au kazi ya fasihi tunaona sifa ambazo ni hasi.
Ni maudhui tofauti.
Kwa mfano ukiangalia mfano mzuri ni Yona. Yona ni mtu ambaye hakuwa anamthamini mkewe, alikuwa ameshikilia mitazamo ya kijadi na vitu kama hivyo. Lakini onyesho la mwisho lile tukiwa tunaangazia huyu mhusika, tunapata nini? Kwamba Yona anaamua kwamba siku ambazo amesalia katika dunia hii na maisha yake, anasema mwenyewe kwamba nitahakikisha kwamba ninajukumika katika kuhakikisha kwamba mke wangu anapata afya nzuri, nitakuwepo kuhakikisha kwamba namsaidia katika ugonjwa wake huu ama hali yake huu ya ugonjwa, kwamba nitahakikisha kwamba namtunza. Na vile vile anaomba radhi kwamba alikuwa hajaelewa ile familia yake vyema, kwamba kuanzia leo hii nitawajibika kama baba na nitahakikisha kwamba nitakuwepo ili kuwasaidia na kuwashikilia. Inamaanisha kwamba huyu mtu mwanzo alikuwa mtu mwingine tofauti, na sasa hivi tunavyozungumza ni mwingine. Bunju vile vile anabadilika. Alipokuwa anaanza mahusiano na Neema, hakuwa mtu ambaye anamtenga Neema na kumchukua kama mtu ambaye ni wa kiwango cha chini na kumdhalilisha. Anapofika kiwango kwamba anamwambia kwamba wewe hukuwa mtu, ulikuwa karibu unaaga, ni mimi nilikusaidia. Wajua ni maneno mazito sana. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu ameacha kuwa mtu ambaye anampenda mkewe kwa dhati, ameanza kuchukua mtazamo tofauti kwamba sasa hivi hampi yale mapenzi ambayo alikuwa anatarajiwa. Sasa hali hiyo ni mabadiliko. Kuna tofauti kubwa sana kati ya ukengeushi na mabadiliko. Naam.
Tofauti ambayo ni, unajua bado nahisi labda mwanafunzi anaweza akachanganyikiwa kwamba mtu anapokengeuka mwisho wa siku amebadilika,
Unajua
ama hali inapokengeuka inamaanisha kuna mabadiliko.
nadhani kisawe katika kamusi, kisawe cha ukengeushi pengine wanaweza kuwa wamesema ni mabadiliko, lakini ukiangalia kwa undani maana ya mabadiliko na maana ya ukengeushi kuna utofauti fulani. Haswa ukengeushi ni ile tunasema, unajua ukengeushi, kuna ukengeushi mpaka ya hali pia vile vile, lakini kwa kiwango kidogo kuna kushabihiana kwamba unasema kwamba ukiangalia vitu vyote ambavyo vinajitokeza pale ni kama mabadiliko.
Naam.
Lakini sasa maudhui ya mabadiliko, unajua kwa mfano wewe sema kwamba Yona amekengeuka kwa sababu alikuwa mzuri. Hiyo si kukengeuka, amebadilika tu, akachwacha tabia yake ile mbaya, akachukua tabia nyingine ambayo ni nzuri. Lakini ukichukua mtu ambaye anashikilia mila na desturi kwa mfano, na vitu ambavyo ni vya kimsingi ambavyo anafaa kuwa anaangazia, kwa mfano kama kumsomesha mtoto wa kike, hataki. Tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye amekengeuka kimtazamo. Lakini mtu ambaye vile vile anawacha mila na desturi na anakumbatia usasa, na ukimwambia masuala ya mila anakuambia mambo ya mila haipo. Sisi tunajua kwamba mtoto wa kike lazima apelekwe shule, na dini pia vile vile ni kitu cha kimsingi katika maisha ya mtu. Huyo vile vile amekengeuka. Naam.
Haya basi tuhitimishe. Naona muda wetu ushayoyoma, tuna dakika moja au niseme sekunde kadhaa. Labda tutaje tu maudhui mengine. Sijui kama pana haja kipindi kijacho tuzungumzie maudhui au tumtajie mwanafunzi tumwachie kazi ya ziada kutafuta ithibati.
Tutataja tu.
Naam.
Naam, tutataja tu.
Mwalimu Brian?
Labda nitaje nihitimishe kisha Bwana Muhaka vile vile ahitimishe.
Naam.
Kwa kutaja tu, kuna maudhui mengine ambayo ni ya msingi, ya kimsingi na hatujazungumzia, lakini ni vyema mwanafunzi azungumzie vile vile. Kwa mfano maudhui ya shukrani. Mwanafunzi aenda angalie maudhui ya shukrani kwamba kuna watu ambao wanashukuru na kuna watu ambao hawashukuru. Kwamba Sara japo hakuwa na watoto akapata watoto wa kike, aliamua kushukuru kwa kupata wale watoto wa kike, kwamba akasema kwamba nilikuwa tasa japo sijapata wa kiume, nashukuru. Yona anavyokuwa anazungumza na kusema kwamba kazi ambayo Neema anafanya kuwasomesha wadogo wake ni kitu ambacho alifaa tu afanye, kwamba si lazima kwamba apewe shukrani kwa kufanya kitu kama hicho, ni wajibu. Unajua mtu akikwambia kitu fulani ni wajibu wako tu, unafaa kufanya, ni lipi la ajabu sana umefanya pale, huyo ni mtu ambaye ana shukrani. Kwa hivyo angalia kwa pande mbili kwamba kuna watu ambao wanashukuru na kuna wale ambao vile vile hawashukuru. Kuna maudhui mengine vile vile kama maudhui ya utabaka ambayo tujaangalia. Matabaka ni mifumo tofauti tofauti katika jamii. Kwa mfano kuna watu ambao wana tabaka la juu na tabaka la chini. Ukimwangalia familia kwa mfano ya Bunju ni watu ambao walikuwa wanajiweza. Kwa hivyo tabaka lao ni tofauti sana na tabaka la kina Neema kwa pamoja na Sara na nani na Yona. Kwa hivyo nadhani mengine ambayo sijataja Bwana Muhaka atataja, lakini maudhui ya kimsingi nadhani tumeyashughulikia. Naam.
Mwalimu Muhaka?
Nikimalizia malizia niseme Mwanafunzi aweze kusoma. Mimi husisitiza mwanafunzi asome kitabu na aweze kukielewa kile kitabu. Maudhui tumepitia pitia na tumetaja, niseme kwamba hatujaingia kwa kina. Iwapo itakuwa kwamba niko darasani ninafunza maudhui ya malezi kwa mfano, pengine nitachukua dakika 40 nikijikita tu pale ndani ya maudhui ya malezi. Kwa hivyo mwanafunzi, tunachotoa hapa ni mwongozo wa kukuelekeza tu unapojiandaa na unapo pitia pitia kile kitabu cha Bembea ya Maisha. Nitaje kwamba juzi ile nyingine nikaviona vitabu vimefika madukani. Kwa hiyo mwanafunzi, iwapo serikali haijafika shuleni ikakuletea kitabu, unaweza ukajikakamua ukanunua kitabu. Hakikisha kwamba umeanza kukisoma kile kitabu, ili hata unapotazama hivi vipindi unakuwa kwamba umesoma, umeelewa, angalau unajua ni nini ambacho tunazungumzia. Najua tulianza uchambuzi kabla ya wengi wetu kukutana na hivi vitabu. Kwa hivyo tumekuwa tukitaja wahusika, lakini hujui ninazungumzia nini. Nataja tu Sara, nataja Yona. Lakini sasa vitabu vipo madukani na nadhani hivi karibuni vitakuwa vimefika mashuleni, maanake Bembea ya Maisha nimeona ishafika shuleni. Kwa hivyo tuvipate vitabu tuanze kusoma. Soma kitabu uweze kuelewa, ili tunapoendelea na uchambuzi nawe pia uwe kwamba uko nasi pamoja, usio kwamba unabaki nyuma kwa sababu zako mwenyewe. Nitaje pia kwamba unaposoma vitabu, nimegundua hivi majuzi pia kwamba jamii ya sasa ama wanafunzi wa kisasa ni tofauti kidogo na wanafunzi wa enzi zetu, na nikagundua kumbe ni kama nimeanza kuzeeka. Ukiniona naanza kusema enzi zetu. Wanafunzi wa kisasa ni wanafunzi wavivu mno. Sijui pengine wenzangu hapa watanieleza, lakini mimi nilipokuwa mwanafunzi nilisoma riwaya ya Utengano na tamthilia ya Kifo Kisimani na ile diwani ya Mayai Waziri wa Maradhi kabla sijaanza kufundishwa na mwalimu wangu wa Kiswahili Bwana Jura, alikuwa anaitwa Bwana Gabriel Jura ambaye ni mwalimu mkuu wa Nyabondo. Nilianza kusoma hivi vitabu kabla sijafundishwa. Wakati Bwana Jura alikuja kuanza kufundisha masuala ya Maimuna na kina Kazija, mimi nilikuwa nishasoma kitabu, ninakielewa. Kilikuwa kitabu kizuri tu, nadhani hata nikikutana nacho leo nitasoma tena. Lakini mwanafunzi wa leo anasoma na mwalimu pale, mwalimu amehitimishia hapo ndipo anaachia. Tutakutana kesho tena tuanzie. Mwanafunzi huwezi ukapita fasihi na kasumba kama ile. Lazima uwe ni mwanafunzi ambaye ninasema kwamba umejituma, umejitolea. Leo asubuhi nikawa nazungumza na wanafunzi wangu wa kidato cha kwanza, na hawa wa kidato cha kwanza nimewaambia waanze kuvitafuta vitabu, wavisome tu kama vitabu vya hadithi. Ukisoma kitabu kama kitabu cha hadithi, Bwana Odero akijitokeza hapa na aanze kuchambua kile kitabu, utakuwa angalau unajua tunazungumzia nini. Hautakuwa unaonekana kushangaa. Kama nina uhakika hata kuna watu ambao wamesoma na hawaelewi ni wapi ambapo ajali inatajwa. Hii ajali ambayo Sara anazungumza, sio Sara, Neema. Neema alihusika katika ajali na wakakutana na Bunju. Kuna watu ambao hawajui hiyo ajali iko wapi. Maana lazima umesoma kile kitabu tena kwa undani, ndipo utakutana na haya masuala ya ajali na jinsi ambavyo walikutana na wale watu wa Flying Doctors wakaja. Kwa hivyo tukisome kitabu, ninasisitiza tuvisome vitabu vya fasihi.
Asanteni mabingwa, sijui kama kuna lolote la mno mwalimu Brian?
Naam, naam, kuhitimisha ndio wiki kesho tutaanza kwa kuangalia sifa za wahusika. Kwa sababu hatujaangalia sifa za wahusika na mbinu za uandishi, lakini baadhi ya maudhui ambayo nitataja kwa haraka kwa sekunde kama 30 mwanafunzi aende ashughulikie. Kuna maudhui ya mapenzi hatujaangalia, kuna maudhui ya uvumilivu kwa sababu watu wanavumilia pale. Tulikuwa na ndoa, ndoa ni tofauti na mapenzi, na uvumilivu vile vile ni tofauti na ndoa, kwa sababu katika hiyo ndoa bado kuna uvumilivu, lakini kuna watu wengi ambao wanavumilia vitu vingine tofauti tofauti. Kuna dhulma, ukatili. Kuna watu ambao walikuwa wanadhulumiwa, kuna mtu ambaye ni mkatili, tunajua ni nani alikuwa katili. Tumezungumzia utabaka. Kuna vile vile maudhui ya dini, japo kwa kidogo tu. Kuna ushauri na busara, ushauri mwema na busara. Nani ambaye ana busara zaidi katika kitabu utawazungumzia pale. Mabadiliko ambayo tumezungumzia sasa hivi na tuko tumeangalia vile vile mwanafunzi ashughulikie. Umaskini, uhitaji tulitaja japo kwa haraka tu. Na mwisho kabisa bidii. Kuna watu ambao wanatia bidii. Kama Sara ana bidii fulani, na vile vile bidii kwa kiwango kikubwa kinaweza pia kuwa vile vile uwajibikaji. Kwa hivyo nadhani tumehitimishia pale masuala ya maudhui. Naam.
Asante mwalimu Muhaka kutoka Moi Girls Kamusinga, shukran kutenga nafasi kuwa nasi siku ya leo
Asante sana mtazamaji. Leo hii nifikishe salamu wakati sijakuwa kwa studio kwa mfululizo.
kwa muda. Naam.